Kuna baadhi ya watu hupenda kuwachukulia poa sana wachezaji wetu hapa nchini, wazawa kwa lugha nyingine. Sasa leo hii wacha nikukumbushie kidogo tu kuhusiana na vitu vya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye baadhi ya watu kwa sababu wamemsikia kitambo sana huwa wanamchukulia poa. Nataka tu niwakumbushe. Mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alijiunga katika klabu hiyo tangu msimu wa 2014-15 alizaliwa Januari mwaka 1996. Kwa hiyo hivi sasa ana miaka 27. Urefu wake ni futi 5 na inchi 7, guu lake lenye nguvu ni la kushoto. Ndiyo maana hutumikia vyema nafasi ya beki wa kushoto kote katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia timu ya taifa Taifa Stars ambayo yeye ni miongoni mwa wale ambao wanatazamiwa kwenda kufanya mambo makubwa katika fainali za AFCON zitakazoanza Januari kule nchini Ivory Coast. Msimu huu, ama kwa lugha nyingine, hivi sasa Mohamed Hussein Tshabalala amekuwa mtamu zaidi, amekuwa mcharo, amekuwa vizuri mno katika kutekeleza majukumu yake. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano, hivi sasa Simba imecheza mechi 10, yeye amecheza mechi 9, dakika zote, hajaacha hata moja katika hizo mechi 9 alizocheza. Dakika 810 ni 100% ya dakika zote, mechi zote alizopangwa. Isipokuwa kwa maana ya mechi amecheza 90% kwa sababu katika mechi 10 yeye amecheza mechi 9. Kwenye hizo mechi 9 alizocheza tayari Mohamed Hussein Tshabalala licha ya kutekeleza vyema jukumu lake la kiulinzi kama beki wa kushoto, lakini yeye ndo miongoni mwa wanaoongoza kutengeneza pasi za mabao mpaka sasa. Ameshatoa pasi saidizi za mabao 3, yaani assist. Yote 9 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Twende basi katika Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Hapa tunapozungumza sote tunafahamu Ligi ya Mabingwa Barani Afrika hatua ya makundi zimeshachezwa mechi 4-4, kwa maana raundi 4-4. Klabu zote 16 katika hatua ya makundi isipokuwa klabu mbili tu ambazo zenyewe zimecheza mechi 3-3. Hizi ni Al Ahly ya Misri na CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Mechi yao haikuchezwa kwa sababu ambazo zinafahamika kwamba Al Ahly walikuwa wakiwakilisha bara la Afrika katika michuano ya FIFA ya klabu ya dunia ambako wao walikwenda mpaka hatua ya nusu. Ndio maana mechi yao haikuchezwa. Lakini katika mechi zote zilizochezwa bila kujali Al Ahly na CR Belouizdad ambao wamecheza mechi 3, timu nyingine zote baada ya mechi kuchezwa hizo 4-4 kwa kila timu, wachezaji wanaong'ara kwa kufanya tackling. Tackling, kabla sijafafanua zaidi, tackling kwa lugha nyingine ni kitendo cha mchezaji kuingia uvunguni mwa mpinzani kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Yaani kwa maana vipi? Anakuja mchezaji wa timu pinzani, labda anakokota mpira, wewe unakwenda kumuwahi kuchukua huo mpira bila kusababisha madhara, kuwini, kufanikiwa kuchukua kutoka miguuni mwake katika himaya yake. Ni vipi? Unajirusha kwa mwendo mlalo ili kujiongezea marefu, kwa sababu miguu yako inakuwa imenyoka, alafu mwenyewe pia umekwenda chini. Nadhani inaeleweka vizuri, kwa sababu ungeenda kikawaida kwa kutembea hivi, pengine hesabu zako zingekataa, mpinzani wako angekuzidi maarifa. Sasa ili kurahisisha safari ya kufikia mpira, wachezaji hususan mabeki wa pembeni hufanya kitu kinaitwa tackling. Ni maarufu sana namna gani beki amekuwa akiwajibika katika kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi. Sasa sio wachezaji wote ni vinara, ni wazuri katika kufanya tackling. Hapa tunazungumza kwenye Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kwa mechi nilizozielezea, vinara wa kucheza tackling namba 1 ni Mohamed Lashim wa klabu ya Pyramids. Yeye amefanya tackling 22 huyu mwamba katika mechi 4 walizocheza klabu yake ya Pyramids. Namba 2 huyu Mohamed Hussein Tshabalala wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mpaka sasa akiwa amecheza dakika 359 kati ya dakika 360 walizocheza Simba katika mechi 4, yeye ameshafanya tackling 17 zilizofanikiwa na hivyo kushika namba 2 baada ya Mohamed Lashim wa klabu ya Pyramids. Namba 3 kuna mwamba anaitwa Boda Mohsen, yeye wa klabu ya FC Nouadhibou ya kule Mauritania, ameshafanya tackling kwa mafanikio 14. Namba 4 unajua ni nani? Ni Kouassi Attohoula Yao wa Yanga ya Tanzania, watani wa jadi wa Simba ambao ni klabu ya Mohamed Hussein Tshabalala. Yeye Kouassi Attohoula Yao ameshafanya tackling kwa mafanikio mara 13. Halafu watano ni Peodoh Pacome Zouzoua, kiungo wa ushambuliaji wa Yanga ambaye hunyumbulika wakati mwingine kuwa kama kiungo wa ukabaji. Yeye ameshafanya kwa mafanikio tackling 12. Hawa ndio top 5. Sasa Mohamed Hussein Tshabalala anashika nafasi ya pili. Unaona hapo ni kwa namna gani alivyokuwa mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango bora. Na kwa taarifa tu ni kwamba mpaka sasa Mohamed Hussein Tshabalala katika mechi hizo 4 za hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Barani Afrika ameshagusa mipira mara 240 Kama ifuatavyo. Kuna mechi kagusa mpira mara 71, kuna mechi kagusa mara 67, kuna mechi kagusa mara 54, kuna mechi kagusa mara 48. Ukijumlisha zote hizo unakuta mara 240 amegusa mipira katika mechi nne. Hapa tunazungumzia kuna kitu tunasema game involvement. Anahusika zaidi katika mechi za Simba uwanjani. Ndio. Na kwa kugusa kwake mpira mara 240, Mohamed Hussein Tshabalala ametoa pasi 147. Katika pasi hizo 147, pasi 110 zimefika alikozituma, sawa sawa na asilimia 75 ya pasi zote alizotoa huyu mwamba Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini wacha nikutajie sifa nyingine Mohamed Hussein Tshabalala. Si unamwona urefu wake ni futi 5 inchi 7, lakini mipira ya juu humwachi, anapambana haswa. Kwa dakika 359 alizocheza amerukia mipira ya juu mara 14. Bahati mbaya sana kwake, aliyowini, aliyoshinda ni mara 8. Si haba kati ya mara 14 alizopigania. Lakini pia kuna mapambano ya mipira ya chini, amepigania mara 28, kafanikiwa mara 17. Huyu mwamba Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji muhimu sana kikosini Simba, lakini pia timu ya taifa, Taifa Stars. Leo niliamua nikugusie kukuelezea mazuri yake machache, lakini hususan kwenye ile eneo la tackling, kukukumbushia tu msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba ilifika hatua ya robo fainali ikatolewa kwa matuta na Wydad Casablanca. Tunakumbuka kwa Mkapa walitoa 1-1, uwanja Mohamed wa tano kule Morocco Simba wakafungwa, amini kwa Mkapa Simba walishinda 1-0, Mohamed wa tano kule Morocco Simba wakafungwa 1-0 na wao. Kwa hiyo Simba walishinda 1 wakafungwa 1, matokeo yakawa 1-1. Kwa kanuni za CAF kwenye michuano hii ya klabu ya CAF na michuano mingine, pindi timu zinapocheza home and away maalafu matokeo yakalingana katika mtoano, kinachofuata ni matuta. Kwenye matuta huwa hayana mwenyewe, Simba wakatolewa. Lakini mpaka wanatolewa ile mechi ya 8 ya robo fainali, mechi ya marudiano kule Morocco, Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa ndiye kinara wa tackling ndani ya Simba. Alikuwa amecheza tackling 17 akifuatiwa na Enoch Inonga Baka ambaye alifanya tackling 11. Ndio watu wengi hudhani kwamba Enoch Inonga Baka ndiye bingwa mkali mtaalamu wa tackling, lakini hapana, Tshabalala ndiye mkali wao kwa tackling. Tambua hilo kuanzia leo. Hata CAF rekodi zao zinaonyesha hivyo. Sasa msimu uliopita mechi 8 alifanya tackling 17. Msimu huu hapa tunapozungumza rekodi ndo nilizokupa, mechi 4 tayari ana tackling 17. Mwamba Mohamed Hussein Tshabalala ataibeba zaidi Simba pindi akiendelea kuwa timamu wa kiafya na kiakili, yani kimwili na kiakili, ili kutekeleza mpango kazi wa mwalimu wake Abdelhak Benchikha, na bila shaka kuiwezesha Simba kuwapa furaha wa Tanzania, kuwapa furaha wana Msimbazi kwa kupiga hatua zaidi katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa kuwa miongoni mwa zitakazofuzu hatua ya robo fainali na pengine kutimiza lengo lao mama katika msimu wa 2023-2024 ambalo ni kufika walau hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Mungu akijalia basi waende mbali zaidi, kwa sababu wakiwa na wachezaji nyota wazuri wanaotekeleza mipango kazi ya mwalimu kama Mohamed Hussein Tshabalala anavyoonyesha hivi sasa, kwa nini wasifike mbali zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara? Bila shaka ataendelea kuwasaidia wana Simba ili walau wajikwamue kutoka katika makucha ya watani zao wa jadi Yanga, ambao misimu miwili mfululizo iliyopita wametoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, Simba wakiishia nafasi ya pili. Lakini pia kwenye kombe la shirikisho la Azam, Yanga watani zao wa jadi wametoa mara mbili mfululizo katika misimu miwili iliyopita, wao Simba wakishindwa kulitwaa. Sasa msimu huu bila shaka mwalimu Abdelhak Benchikha na Simba kwa ujumla watatamani sana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior mgongoni namba 15 M15 aendelee kuwa timamu kiafya, kimwili na kiakili ili atimize vyema mipango kazi ya mwalimu Abdelhak Benchikha, hususan katika nafasi yake ya beki wa kushoto. Mwisho wa siku wapate matunda chanya. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Kumbuka chaneli hii kwa kujitofautisha na chaneli nyingine nyingi zenye kutoa huduma za namna hii, kwa maana kwamba kukuletea habari za michezo hususan mpira wa miguu, upekee wake mkubwa ni mmoja tu, nao ni kwamba Mbwaduke Stats Sport Next Level hujadili, hutoa maoni na habari mbalimbali kwa kuzingatia ushahidi usio na shaka ndani yake. Tunasema facts, fact based opinion. Unaposema Mohamed Hussein Tshabalala yuko vizuri ama yuko unga, toa ushahidi. Na mimi nimejaribu kutoa ushahidi usio na shaka ndani yake, fact kwa namba, kwamba huyu mwamba yuko vizuri.
Au unaonaje? Basi endelea kuunga mkono chaneli hii. Mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.